Leo katika kesi ya jinai namba 105 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu imefika katika sehemu ya mshtakiwa namba 2 kutoa ushahidi au utetezi wake. Sylvester Nyegu aliyezaliwa mwaka 1995, takribani miaka 26 kuelekea 27, ambaye ni wa kwanza kuzaliwa kwao akiwa anafuatiwa na wadogo zake watatu. Amemaliza form 4 2011 na akasoma diploma ya Agriculture and Engineering katika chuo cha Arusha Technical College. Sylvester yeye ni Msukuma, anaishi Boma wilayani Hai katika nyumba ya kupanga na hana mchumba wala hajaoa. Maelezo hayo yote ameyatoa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kipindi akihojiwa na wakili wa serikali Tumaini Kweka katika sehemu ya mahojiano kitaalamu cross examination. Wakili wa Jamhuri Tumaini Kweka alianza na swali hili kwa Sylvester Nyegu katika siku hii ya leo. Baba yako nyumbani anakuitaje? Sylvester akajibu anaitwa na baba yake Sylvester au mwanae. Wakili Tumaini Kweka akasema atachagua kumuita Sylvester mwanae na kumuuliza ulishawahi kupata faida ya elimu yako? Sylvester akajibu amenufaika na elimu yake kabla hajasingiziwa ujambazi. Ushafika kiwango chako cha mafanikio kutokana na elimu uliyoipata? Sylvester akasema bado, kwa sababu bado anaishi. Wakili Kweka akamuuliza unajua adhabu ya shtaka hili? Sylvester akajibu ndiyo, ni kifungo cha maisha au miaka 30. Wakili Kweka akamuuliza unafahamu kusema ukweli? Sylvester akajibu anafahamu. Wakili Kweka akamuuliza tena, ulieleza mahakama baada ya kufikishwa Arusha na maofisa ukaomba simu na kumpigia baba yako ukamwambia akuweke katika nia zake za misa kwamba ukiamini kuna Mungu? Sylvester akasema ameapa kwa Biblia na anamtanguliza Mungu kwa yote. Wakili Kweka akamuuliza TAKUKURU waliwahi kukuhoji kuhusu hizi tuhuma? Sylvester akasema hakuwahi kuhojiwa popote. Wakili huyo wa serikali Tumaini Kweka akaomba kutumia nyaraka yenye maelezo anayodai shahidi huyo aliyatoa kipindi anahojiwa, na akadai anatumia kifungu cha 154 chini ya ushahidi. Na kabla wakili Kweka hajaanza kumhoji shahidi huyo kupitia nyaraka hiyo chini ya kifungu alichokiainisha, wakili wa utetezi wakili Edmund Ngemela akasimama na kupinga nyaraka hiyo na kudai kifungu hicho cha 154 ili shahidi aweze kuhojiwa kupitia nyaraka ni lazima nyaraka hiyo iwe imeandikwa na yeye mwenyewe, kwa maana ya shahidi ambaye hapo alikuwa ni Sylvester Nyegu. Wakili Ngemela akaendelea kuieleza mahakama kuwa hakukuwa na shahidi yoyote akiwemo na yule mpelelezi aliyesema kama shahidi Sylvester amehojiwa popote. Vile vile hakuna sheria ya kumpa shahidi nyaraka ambayo haikuambatanishwa awali kama kielelezo. Naye wakili mwingine wa utetezi Sylvester Kahunduka akasimama na akasema kama walitaka kumhoji kupitia maelezo aliyowahi kuandika nyuma, wangemleta mtu aliyemhoji shahidi huyu ili aweze kuthibitisha kama kulikuwa na mahojiano hayo. Wakili Kaunduka akaongezea kusema wakili wa jamhuri akimlazimisha shahidi maswali kulingana na maelezo anayoyasema ni maelezo ya shahidi huyo aliyoyatoa awali, basi wakili huyo atakuwa amegeuka na kuwa shahidi. Wakili Kaunduka hakuishia hapo tu, akaiomba mahakama itupilie mbali ombi la wakili huyo Tumaini Kweka. Wakili Kweka akabaki kwenye msimamo wake kupitia kifungu hicho hicho cha 154 na kusema kinasema shahidi ataulizwa juu ya maelezo aliyoyaandika au kuandikiwa, hivyo muhimu ni maelezo yake, lakini anaweza kuandika mtu yeyote, hasa anayemhoji wakati huo. Pia sio lazima maelezo hayo aoneshwe, yanaweza yakaandikwa tu kipindi anaongea na yakatumika mahakamani. Wakili Kweka akaongezea kusema pia kwa sasa anafanya mahojiano na shahidi na sio mshtakiwa, hivyo anatumia sheria hiyo ya ushahidi sura ya 6 The Evidence of Act kupitia kifungu cha 154 cha chini ya ushahidi, na akaomba mahakama itupilie mbali pingamizi la mawakili wa upande wa utetezi. Kupitia hili mawakili wa pande zote mbili wakaoneshana umwamba wa hoja na vifungu mbalimbali vya sheria kwa takribani lisaa zima na nusu, hadi ikapelekea hakimu mwandamizi Odira Amoro anayesikiliza shauri hilo kutoa mapumziko mafupi ili aweze kuja kutoa maamuzi juu ya swala hilo. Baada ya mapumziko mafupi nje ya mahakama, mawakili hawa wa pande zote mbili bado wakawa na mvutano wa kisheria juu ya hilo.
I will call your attention on a document.
Sasa una call vipi? Na call vipi attention yako bila kuonyesha?
Let me call your attention.
Attention ni yale maswali.
Let me call your attention kwenye hii part.
Hapa unawaona mawakili wa pande zote mbili, mawakili wa upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili Tumaini Kweka sambamba na mawakili wa upande wa utetezi wakiongozwa na Moses Mahuna, wakiwa bado wanaonyeshana vifungu vya kisheria nje ya mahakama juu ya swala hilo. Na baada ya kurejea mahakamani, hakimu mwandamizi Odira Amoro akaahirisha kesi hii mpaka Agosti 23 ya mwaka huu, ambapo mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo mshtakiwa namba 2 atahojiwa na wakili wa serikali mkuu kupitia nyaraka yenye maelezo ambayo inadaiwa aliyatoa awali au la. Nikukumbushe tu, kesi hii ni ya jinai namba 105 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu, inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu Odira Amoro. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Apollo Benjamin Kiiti kutoka Arusha. Usisahau kuweka maoni yako juu ya taarifa hii. Asante na kwaheri.